Itifaki imezingatiwa na Dex Insurance. What a ride! Alililili.
Ah,
Rose Muhando.
nipo.
Leo nipo kwa ride ya Rose Muhando.
Aha. Mhm.
So blessed.
Amen.
Twenda wapi mama?
Ah, niko natembea kidogo.
Misele.
Misele.
Rule namba 1 inabidi nivae mkanda.
Ya, uvae. Tembea tu misele kidogo nini.
Misele kidogo na Madam Rose Muhando. What a ride! Ride yenye upako.
Imani.
Hivi kwenye gari unasikiza nyimbo gani sana Rose Muhando?
Za Injili. Eh. Nasikiza nyimbo za Injili, nasikiliza Nchi Inakwendaje, nasikiliza nikisema Nchi Inakwendaje bunge, nasikiliza sana, lakini pia nasikiliza mahubiri sana.
Bunge. Eh. Sawa.
Yeah, hivyo vitu vitatu nazingatia.
Sawa.
Mhm.
Twenzetu Rose Muhando.
Ehe.
Rose Muhando.
Niambie.
As far as Eden is concerned, Rose Muhando, what if ingekuwa nyoka alishawishiwa na Adam baada ya Hawa kumshawishi Adam?
Mhm. Mm.
The rest of the history ingekuwaje?
Kitu cha kwanza
Sorry Rose Muhando.
mhm.
Rose Muhando, as far as Eden is concerned, what if Hawa alishawishiwa?
Niambie. Aha. Mm.
What if Adam angemshawishi nyoka baada ya kushawishiwa na Hawa?
Ehe.
The rest of the history, dunia ingekuwaje?
Eh. Dunia ingekuwa salama sana kama Adamu angemshawishi nyoka, lakini sasa inategemea angemshawishi kufanya nini. Ila neno moja naweza ambalo nalijua, kwa sababu Adamu hakuwa akatuona maneno mengi, kwa sababu dunia hii kadri inavyokuwa teknolojia inabadilika, si ndio? Adamu angemshawishi nyoka, angemshawishi ili aendelee kufanya vizuri kwenye kiti cha enzi, kwamba sasa tuwe rafiki na Mungu atukuze. Maana ndio neno alikuwa analijua Adamu, hakujua maneno mengi kwa wakati ule, hakujua mambo mengi.
Aya, ungepandisha kile kioo Rose Muhando.
Aha.
Nafurahia mateso yangu.
Mateso yangu ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Yeah.
Guzman Music, Big Chawa na Rose Muhando.
Ndio nakwambia leo niko na chao
Nilikumisi miaka 4 imepita.
ya siku nyingi sana, hata mimi sijakuona siku nyingi. Unajua sasa shida, mimi naishi Dodoma, ningekuwa naishi Dar es Salaam ingekuwa rahisi kunipata.
Yeah.
Ya,
Pia Rose Muhando,
ndio.
do you think as far as Eden is concerned, kuzaa kwa uchungu ilikuwa ni adhabu kubwa kuliko kutafuta kwa jasho?
Ya kuzaa kwa uchungu inakabiliana na mauti kuliko kutafuta kwa jasho, yaani mauti direct. Tena sio uchungu, unajua Biblia inasema utungu.
Ni utungu.
Utungu ni zaidi ya uchungu. Ya utungu ni muulize mwanamke yeyote ambaye ameingia leba, ameumwa uchungu kwa muda mrefu, atakwambia hii inamaanishaga nini. Yaani kuna uchungu unaugua unalia, alafu utungu ukifika mahali haulii isipokuwa unatokwa na jasho na kutetemeka, yaani kikomo cha maumivu, kiwango cha juu cha maumivu, machozi hayatoki, inabaki kulia na kutetemeka, yaani roho inahangaika, iko tayari kutoka.
Ah. Eh. Ah.
Yeah.
Kiitifaki hapa tunaenda upande gani Rose Muhando? That way.
Twende huku jamani,
Eh. Au unapenda kwenda wapi Rose Muhando?
mi napenda kwenda huku.
Kwa nini umechagua kushoto badala ya kulia, mtumishi Rose Muhando?
Wanawake wengi si unajua hata mtu akiolewa naonaga wanawake wanakaa kushoto.
Eh.
Hata mwanamke akianza kutembea anatanguliza mguu wa kushoto.
Ah, twende kushoto.
Mm. Ndio.
Mtumishi Rose Muhando.
Eh.
Na what if ingekuwa kinyume chake?
Eh.
Mwanaume angetafuta kwa uchungu na mwanamke angezaa kwa jasho.
Atafute kwa uchungu.
Alafu mwanamke azae kwa jasho.
Hapo tu mnatafuta kwa jasho tu hapo, lakini mnagubu hatari. Mwanamke akiolewa na mume, mwanamke akienda mikono mitupu kwa mwanaume hana kitu, utasikia ulikuja na nini kutoka kwenu?
Eh.
Eh? Ulikuja na kitu gani kutoka kwenu? Mimi napambana. Lakini kasahau kuna mwenzake akimzalia watoto anakabiliana na mauti direct. Ni kitu ambacho cha sekunde moja tu kuondoka duniani.
Lakini mwanaume ajali, anachojali ni manyumba yake na magari yake na hela zake. Anafikiri anaweza kanunua utu wa mtu kwa hayo mapesa. Lakini mwanamke ana uwezo wa kutengeneza utu wa mtu. Katika kuzaa. Na unajua mwanamke anaweza akaua mtoto. Unaona ukienda kule hospitalini kama mwanamke akiwa muoga kujifungua, wako radhi hata wamtandike makofi. Maana akicheza tu mtoto kaondoka. Kwa sababu uchungu kizidi, mtu anashindwa kupush. Akishindwa kupush, matokeo yake kinachotokea anaweza akapoteza nguvu au damu nyingi zikamwagika. Namna yote anaweza katokea tu kapelekea kifo chake. Sasa mwanaume ajali hiyo, anachojali kwamba mi pesa napambana kutafuta na nini na nini. Amesahau kwamba kuna uchungu ambao hata yeye alipatikana kwa uchungu. Bila huo uchungu mama angezubaa pale, angeondoka, angekufilia mbali, asingekuwepo duniani wala hizo pesa asingezijua.
Malkia wa Nguvu Rose Muhando.
Ndio.
Inakukwaza zaidi mwanamke kuwa dressed piskali au dem?
Kwanza maneno dem ni neno baya sana. Mimi siafiki mtu aitwe dem, bora piskali. Lakini dem ni kitu kibaya sana. Dem maana yake ni kwamba ni kitu kilichotumika sana ambacho hakina thamani tena. Sijui kama watu wanaelewa hiyo kitu. Dem ni kitu kilichotumika hakina thamani. Yaani kama tambara bovu, mwanamke asiyojielewa, mwanamke ambaye yuko weak kwenye maisha yake, life yake nzima. Yaani hajielewi. Lakini piskali ni mwanamke ambaye anajitambua. Japokuwa siku hizi piskali wanataka mwanamke aliyovaa vizuri, sijui ana shape namba 8, sijui namba ngapi, lakini piskali una watu vichaa wenda wazimu, lakini wana shape. Hawajielewi lakini wana shape. Kwa piskali
Tutageuzia pale, tutaingia kushoto pale mama.
Haya. Lakini piskali ni mtu ambaye kwanza lazima awe anajielewa yeye mwenyewe. Elewa.
Kwa afadhali ya piskali.
Sio demu. Demu ni kitu kibaya sana. Kwa kama kuna mtu anafurahia kuitwa demu, ajipange, kitu sio ya kujisifia nayo.
Aya, mtumishi, tunaingia, tunageuzia kwa hapa, si ndio? Kwa pale.
Nataka ninunue kitu kidogo. Si tunaingia kwa hapa tunarudi.
Ah, okay.
Si nikwambia nilikuwa na safari zangu.
Hivi Malkia wa Nguvu Rose Muhando. Na wewe pia huwa unacheza vikoba?
Vikoba hapana.
Hauchezi?
Vikoba sichezi.
Ukiona mwanamke acheze vikoba ujue ana nidhamu sana ya pesa yake.
Kama nina uwezo wa kujiwekea mwenyewe, kwa nini siweke? Si benki zipo. Unajua ni ile ile alama kwamba ukiweka benki unaweka fixed account na sema ndani ya mwaka mmoja nataka kujipatia vikoba, si unaona tu vinatokea puani.
Tumefika.
Unampa mwenzio pesa na yeye hana pesa. Kama vikoba kucheza, angalia nini wote mnaocheza mnazo.
Unachukua kitu?
Yeah.
Ngoja. Wow. Tumishi. Malkia wa Nguvu Rose Muhando.
Ehe, niambie Big Chawa.
Ilikuwa ni ride nzuri sana.
Kweli. Sasa unajua ubaya funguo nazo mwenyewe nayo.
Malkia wa Nguvu. Funguo? Huzioni funguo tena dereva?
Sasa sitafunga kabisa. Ngoja nichukue kitu tu. Si nikukute hapa?
Mimi nakusubiri.
Au mlinzi mwagize akae na hii gari yetu.
Mimi nakusubiri hapa. Kwa kabila lenu?
Kabila letu sisi. Mtoto wa kiume hawezi kutumwa kazi za kike. Sijui kapike. Sijui
Nichukulie pochi kama hivyo nituma hii.
Yeah. Yeah, asante.
Kwa hiyo umevunja itifaki za kabila lenu Rose pale.
Nimekutuma Big Chawa unisamee tu kwa sababu tuko Dar es Salaam. Lakini ungekuwa kwetu nisingethubutu kutuma, ningerudi mwenyewe. Nisamee. Alafu pia nimekutuma kwa sababu ni mdogo kwangu. Si ndio?
Usijali. Pia mimi nimefurahi.
Asante. Kwa kwetu sisi mtoto wa kiume marufuku kutuma kazi za kike.
Transit.
Kwa sababu wanawake wakimwona mtoto wa kiume anatumwa kuosha vyombo, mwisho wa siku hata kenda kuchumbia sema dume gani kwanza linaosha vyombo. Na inasemekana ni rahisi mwanamke kuja kukutawala kama unatumwa kazi za kike na unakubali, rahisi kutawaliwa na mwanamke. Uyoga yani.
Shopping na Rose Muhando.
Yeah. Nimekuja nafanya kapa mushroom ninunue, alafu unaona kuna samaki wadogo.
Tumekuja hapa kununua vitu.
Unaona huyu ni samaki wamemnanilia afu wamemtengeneza afu wamemkausha ndio wamefungwa huko. Kuna samaki wazuri sana. Unaona, bebe.
Rose Muhando. Uliniambia nikiingia hapa Big Chawa nanunua kitu kimoja tu. Na umeweza hatimaye umeingia tamaa umenunua vingi. Ni kwa nini kisaikolojia?
Hey, wanawake wote sidhani kama mwanamke akisema naenda kununua nyanya ananunuaga nyanya peke yake. Utasikia pilipili, kuna ndimu, kuna nini hivyo. Yeah. Kwa hiyo sijui tumeumbwaje tuko hivyo.
So ni saikolojia.
Maana unajua mwanamke akikaa anaweza akasema mume wangu Nimeona kakitu kazuri kaka mume wangu, kakitu kazuri kwa mtoto wangu. Hivyo basi anatoa. Yeah.
Ah. Hawa ni Gen Z, inakuja wanakujua.
Gen Z wamenijua sana kwa sababu unaona wimbo kama Ni Bebe. Nadhani wakati naimba Bebe hawa walikuwa wadogo wadogo. Kwa hiyo wamekuwa wakiona hizo nyimbo nibembeleze nibebe Yesu unibebe. Kwa hiyo ukiwaona wako hivi, si ndio mnakuwa mnaona zile Ni Bebe tangu vichanga. Kwa hiyo wananijua sana. Wanaweza sijue mwimbaji wa leo, lakini mimi wakanijua kwa sababu nyimbo za kwangu zimewakuza tangu wakiwa wadogo.
Wow. Hivi kwa nini wameamua kwamba hapa miaka 30, miaka 30 kwa ajili ya Big Chawa?
Yeah.
Is it fair? Kwa hapa na miaka 60 hapa 30, 30 adhabu kwa Big Chawa.
Yeah.
Is it fair, mtumishi?
Eti nimesemaje?
Gen Z mniambie kwa nini nikiencounter a cause of dating na nyinyi ni miaka 30 30?
Kwa sababu sisi bado wadogo.
Do you think it's fair kwangu mimi?
Asante sana.
Sisi ni wadogo bado.
Sasa sio wadogo, vidogo vidogo.
Too bad
Vidogo vidogo.
kwa dunia ya wanaume kama sisi.
Yeah, hao bado wadogo sana.
Lakini wakati huo sheria ya ndoa inatambua mtoto wa miaka 14 ni eligible kuolewa.
Swala la sheria ndio iko kwenye madawati, lakini uhalisia wa mambo miaka 30 bado pengine uko chuo. Kwa hiyo unaolewaje huko unasoma? Ni kwa nini maisha yako ilikuwa hiyo zamani watu walikuwa wanaenda shamba tu wanalima. Sasa hizi watu wanaingia darasani wanapiga kitabu. Kwa hiyo sio rahisi mtu kuacha kitabu akaolewe. Wanaume wenyewe sasa hivi wako kuoa wako wapi?
Gen Z, do you think Rose Mhando afanye collab na Fid Q au Young Lunya?
Yes. Afanye.
Chagua mmoja.
Unaona watoto wamefanya.
Fid Q, Young Lunya?
PDQ.
Fid Q.
PDQ, yeah.
Gen Z afanye na Fid Q au Young Lunya?
PDQ.
Yo! Jamani, Fid Q umesikia huko watoto wako hawa. Wanasema mama fanya collab na Fid Q. Si ndio? Kwa nini? Labda sababu, si ndio?
Kwa nini Fid Q?
Labda kuna sababu.
Naona mtamechi.
Mtamashi. Kwa nini Gen Z?
Mimi kwa sababu Fid Q anaimba sana nyimbo za kidunia. Akiimba na Rose Mhando hawezi kushawishika kuimba nyimbo za kidunia. Lazima atamtukuza Mungu.
Ah, nice.
Ah, hivyo sasa. Hivyo sasa. Mbona akili kubwa? Yeah.
They're very smart. Una wimbo wote ambao uko studio unaweza ukampa ukamwendorse collab hiyo Fid Q kwa sababu ana make sense sana.
Bado sijaanza kufanya rekodi.
Sawa.
Bado sijaanza.
Ah, tuende.
Kama kweli we ni Mtanzania, sawa sawa, hebu tuongee. Siongee habari ya dini, imani, kila mtu anaamini kile anachoamini. Lakini kuongelea kwa habari ya Utanzania, nawezaje kumchukia mtu kama Fid Q? Ni kaka yetu. Ni kaka yetu, ni wa kwetu hapa Bongo, tuna appreciate kazi zake. Ni mtu mzuri, ni kaka. Yaani kwamba ni kaka ni kaka. Kwani nikuulize swali. Kwa mfano mimi nimeokoka. Kwani ndugu zangu wote wameokoka? Natakiwa kuwachukia? No, napaswa kuwapenda jinsi walivyo. Kwa hiyo Fid Q ni Mtanzania, ni kaka yetu, kwa tunampenda sana. Yeah.
Na yule ni philosopher.
Alafu pia ni watu wameanza muda mrefu lakini hatujawahi kusikia wamefanya mafyongo. Unaelewa? Mimi
Maokoto ya Rose Mhando kwa Gen Z. Maokoto ya Rose Mhando kwa Gen Z.
Nawapa watoto wenu jamani.
Ayayaya.
Hamna.
Oya.
Hawa watoto wangu, sio maana kwambia wamependa muziki wangu tangu wakiwa wadogo.
Hii ni baraka kubwa sana. Hawa ni Gen Z wanaujua muziki wako.
Unajua na katoto kangu kadogo kama huyu. Kwa hiyo nikiangalia hivi naona ni hiyo age ya katoto kangu. Kwa hiyo nikisimama hapa naona kama niko na mtoto wangu wa kumzaa. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Sema alililili.
Watoto wetu hivi unaonaje watoto wakikupenda? Wewe mama unatakiwa ufanyaje? Uonyeshe ule upendo kwa vitendo. Penda
Kumeshamaliza chuo? Jamani. Umetisha.
kile ambacho mmekitamani kwenye mioyo yenu kiwe. Bwana Yesu atunze hatima ya maisha yenu, kwa sababu mi naona ulimwengu mnaoishi ni ulimwengu mgumu kidogo. Tunatamani ufike kwenye hatima yenu, hasa nyie wasichana. Nawapenda sana. Mimi nibebe jukumu moja kwamba nitaendelea kuwaombea mbele za Mungu kila siku.
He, unavaa mkanda dereva wangu Rose Mhando.
Nazingatia sheria, si unajua. Trafiki wakinibamba sijafunga mkanda. Hebu ngoja. Hawa hapa afande kaka hapa anangoja.
Tunaendelea ku cruise Rose Mhando.
Ndio.
Nipigie magoma kwenye gari basi.
Mi gari unajua nini nimechukua mo, hakuna hata CD hata nini hata nini. Gari ya watoto.
Ah, afu ni mpya hii.
Ni mpya, nimenunua gari kwa watoto wangu, kuna mtoto wangu hapa hii gari. Sasa mimi ya kwangu hii, mimi ya kwangu ndo utakuta kwaya zimo humu mahubiri. Ndio hizo vitu napenda. Sasa unajua gari za vijana. Humu sijui utakuta nini.
Malkia wa nguvu Rose Mhando.
Nalipora tu nikabeba.
Hivi ni baraka kiasi gani Kuendelea kuconnect, kuwa relevant na kizazi cha sasa hivi, bado kinakupenda, kinakutambua.
Wacha mimi niseme, sio jambo rahisi kama tunafikiria, lakini nadhani nina jukumu lingine tena. Ehe, Mungu akuweki mahali kwa huo muda, sawa? Unajua huwezi kuwekwa na Mungu mahali kwa hasara, anakuweka kwa sababu. Sasa kama usipojua sababu ya Mungu kuacha.